Wenye nguvu ya kuteka ufalme wa Mungu. Nguvu, nguvu ya kupokea, nguvu ya kuamini, nguvu ya kusadiki, nguvu ya kutenda kazi. Haleluya, haleluya, haleluya. Huu ni wakati wa kuteka ufalme wa Mungu. Tangu Yohana Mbatizaji hata sasa, ufalme wa Mungu patikana kwa na wale wenye nguvu. Kuteka ni kufanyaje? Halo, kuteka ukamata. Haleluya! Wale wenye nguvu wanauteka, unakuwa wa kwao. Wanateka hizo baraka zinakuwa za kwao, wanateka hiyo amani inakuwa ya kwao, wanateka huo uzima unakuwa wa kwao, kwa sababu ufalme wa Mungu ni mchanganyiko wa mambo mengi mengi, yote tunayoyahitaji. Uko tayari kuteka? Hey, come, come. Haleluya, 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 haleluya. Hey, come, come. Ni kitu gani unataka? Sasa hivi tunafanya rehearsal. Haleluya. Tunafanya mazoezi ya kuchukua, mazoezi ya kuchukua. Haleluya. Tunapofanya mazoezi ya kuchukua, sikili tunadanganyana, ndio imani yenyewe ya kuchukua. Haleluya. Tunafanya mazoezi ya kuchukua, kuchukua. Haleluya. Kuchukua. Haleluya. Nikikwambia chukua uzima, unachukua uzima. Unavaa uzima. Haleluya. Unavaa uzima. Unatabiria uzima miguu yako, unatabiria uzima viuno vyako, unatabiria uzima. Vitu vya kimungu ni kwa nguvu. Nilipokuja kuanzisha hili kanisa kule makao makuu Mombasa nilikotoka, ambapo Mungu akinijalia bila shaka mwezi huu unaokuja mama nitakwenda tena kuwasalimia. Sasa nilitoka huko nikiwa nimeisha miguu, nimeisha kabisa. Nikaja kwenda Seliani, wakanipima, wakaniambia vijamaa vya nyonga vimeisha. Kwa hiyo niende Nairobi nikafanyiwa upasuaji. Wakati huo ilikuwa ni Nairobi. Tuko pamoja eh? Niende Nairobi kwa ajili ya kwenda kufanyiwa upasuaji ili kwamba nipate kuwekewa mipira itakayonisaidia saidia mpaka, kwa sababu nilikuwa nashindwa kabisa kutembea. Kwa hiyo vilikuwa vimesagika kabisa, hata nani x-ray ile inaonyesha. Tuko pamoja eh? Tuko pamoja, inaonyesha jinsi vimesagika, na nilikuwa na maumivu makali. Haleluya. Waliponiambia habari za kwenda kufanyiwa operation, nikasema labda Mungu kama sio Mungu ndio nitafanyiwa operation. Sitafanyiwa operation hiyo kama ni kufa, niko tayari kufa kwa ajili ya hiyo. Tuko pamoja. Haleluya. Na huku sasa naumwa kwa maumivu makali. Naumwa kwa maumivu makali. Kupanda kwenye gari ni shida. Na mimi hospitali nilienda na mhubiri mmoja, mpingaji wangu mmoja. Akashangaa, akanichunguza, akasema huyu jamaa mgonjwa kweli, tunaweza tukaenda naye, tunaweza tukafika kweli, huyu mgonjwa. Yeye ndiye ananiona mgonjwa, lakini mimi naamini sio mgonjwa. Haleluya. Nikafanya kazi mwaka wa kwanza nikiwa hali hiyo, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano, mwaka wa sita, sasa ni mwaka wa saba tunamaliza, tunaenda mwaka wa nane. Vile vitu vimetoweka, hata mimi sijui nimetoka wapi. Haleluya. Ni jambo gani Mungu asiloliweza? Wakati huu nisingeweza tena kusimama hapa kukuhubiria Injili, maana yake. Lakini sasa hivi ndio nasikia kama naanza Injili. Ndio nasikia kama naanza Injili. Haleluya. Una miguu inauma, naomba tafadhali unisikilize kwa makini.
Ezekieli akachanganyikiwa, hakujua kama inaweza kuishi, lakini akaambiwa, Ezekieli, toa unabii. Nami natoa unabii. Mifupa yenye matatizo kuanzia sasa ikaishi kwa jina la Yesu. Mifupa yenye matatizo, pokea uzima kwa ajili ya mifupa. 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 Naomba upokee uzima kwa ajili ya mifupa. Sehemu zozote zilizosagika, Bwana afanye kitu kipya. Pokea uzima kwa ajili ya mifupa. Mifupa hiyo naitabiria kwa jina la Yesu Kristo. Mifupa iishi sasa, mifupa iponywe sasa, mifupa ijirudie sasa, mifupa ipone sasa, mifupa yote ya mwili kuanzia sasa. Natoa neno la unabii, mifupa ipone, mifupa ipone, mifupa ipone, mifupa ipone, mifupa ipone, mifupa ipone, mifupa, mifupa, mifupa ni pamoja na meno, mifupa ni pamoja na meno, mifupa ipone, meno yasing'oke tena, meno yaliyotoboka yaumbike saa hii katika jina la Yesu. Mifupa ipone, mifupa ipone, mifupa ipone, mifupa ipone, meno yenye matatizo kuanzia saa hii na yatabiria kuumbika, na yatabiria kuumbika, na yatabiria kuumbika. Meno yenye matatizo, meno yenye matatizo, kuanzia leo anza kula vitu ambavyo ulikuwa huli, anza kula vitu ambavyo ulikuwa huli. Kuanzia leo tembea na kumrukia Bwana namna hii. Hata kama mifupa ilikuwa inauma, ruka kwa imani. Pokea uponyaji wa mifupa, pokea uponyaji wa mifupa, mifupa ya kiuno, mifupa ya mgongo, mifupa ya miguu, mifupa ya kichwa, mifupa ya kifua, mifupa ya mbavu. Kuanzia saa hii pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hey, hii ilikuwa operation ya mifupa, operation ya mifupa. Roho Mtakatifu anafanya operation ya mifupa. Kama bado kuna maumivu, usiogope, operation ya mifupa inaendelea. Bwana ataendelea kufanya kazi kwa imani yako mpaka utakapopona, kwa imani yako mpaka utakapopokea uzima. Popote palipo na shida, patikise tikise, patikise tikise. Najua viuno, wewe unasema umezeeka, hakuna cha uzee hapa. Nani mwenye miaka 120? Hata yule mzee hana 120 bado hajafika. Na unamuona anaruka, anarukia. Mifupa imeuishwa. Tuko pamoja? Haleluya. Mifupa yote ikaponywa kwa jina la Yesu. Natoa unabii wa mifupa. Natoa unabii wa mifupa. Mifupa ikapone kwa jina la Yesu. Mifupa ikapone kwa jina la Yesu. Kama ulikuwa ukanyagi, kanyaga. Kama ulikuwa uinami, inama. Kama ulikuwa utembei, tembea. Kama ulikuwa uruki, ruka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mifupa ikapokea uzima. Mifupa ikapokea uzima. Huu ni utabiri wa Ezekieli. Mifupa ipokee uzima. Mifupa ipokee uzima. Kama ni kiuno kitikise. Hapa hatuna kazi mbaya. Tikisa kiuno kwa jina la Yesu. Tikisa kiuno chako. Kile amekusamehe. Tikisa kiuno kipone saa hii. Mifupa ya kiuno ikaungane vizuri. Mifupa ya miguu ikaungane vizuri. Mifupa ya mgongo ikakae sawa sawa kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji wa mifupa. Uponyaji wa mifupa. Bwana anasema uponyaji wa mifupa. Mifupa. Mpaka watoto wadogo wanaumwa mifupa. Kwa nini? Kwa nini? Kuanzia leo maumivu ya mifupa ninayakomesha. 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 Raba baba shika bolikano babosa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Kama uzuri, kama uzuri. Leo tunateka ufalme wa Mungu.